Kituo kikuu cha Mbagala ambacho kitakuwa kituo kikuu cha mabasi ya yaendayo haraka kwa maana BRT kwenye awamu ya pili ya mradi huu ambayo itakuwa ni barabara ya Kilwa. Kwa hiyo kutakuwa na vituo vikuu kadhaa hapa. Kuna kituo kikuu pia na karakana ya mabasi ambayo ujenzi wake unaendelea, lakini kuna maeneo mengine pia ambako vituo hivi vinajengwa. Mtakumbuka kwamba awamu ya kwanza ya mradi wa mabasi yaendayo haraka ilikuwa kwenye barabara ya Morogoro kutoka Kimara mpaka Kariakoo, lakini na matawi ya kutoka Magomeni kwenda Moroko na tawi lingine kutoka gerezani. Okay, awamu ya kwanza kutoka Kimara mpaka Kivukoni, lakini matawi ni kutoka Magomeni hadi Moroko, lakini na tawi lingine kutoka Faya mpaka Kariakoo au gerezani, ambayo hiyo imeshakamilika na utoaji wa huduma ya mpito unaendelea. Sasa hapa tuko kwenye awamu ya pili ya mradi wa ujenzi wa miundombinu ambayo yaendayo haraka kwa maana BRT, ambayo ni katika barabara ya Kilwa kutoka katikati ya jiji mpaka Mbagala, lakini kutakuwa na matawi pia barabara ya Chang'ombe, lakini pia kutoka barabara ya sehemu ya barabara ya Kawawa, yani kwenda kuunganisha kule Magomeni. Kwa hiyo tutaona kwamba ujenzi kama tulivyosikia umeshafikia 52%. Tulisema 52 ya 52.
Ndio.
Lakini mbali na vituo sita, tumeambiwa kuna vituo vikuu sita ambavyo vinajengwa kwenye mradi huu, lakini pia kuna ujenzi wa barabara ambao unaendelea, ujenzi wa barabara na madaraja, yakiwepo madaraja ya juu kwa maana flyovers eneo la Chang'ombe kule, lakini kuna flyover itakuwepo eneo la chuo cha uhasibu. Kwa hiyo baada ya miundombinu yote kukamilika kwa maana barabara na vituo hivi vya kawaida, lakini na vituo vikuu kama hiki cha Mbagala, huduma za mabasi yaendayo haraka itaanza. Kwa hiyo nitoe maelekezo tu kwa sababu bahati nzuri okay, tunayo TANROADS ambayo inasimamia ujenzi wa miundombinu. Tunashukuru kwamba ujenzi unaendelea, lakini uendelee kusimamia ili kazi ikamilike. Lakini mwelekeze mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka jijini Dar es Salaam DART ambaye yuko hapa Engineer Lwakatare, tuanze maandalizi mapema sasa ya utoaji huduma ili pindi miundombinu ikikamilika tuanze kutoa huduma, huduma zianze kutolewa haraka. Utakumbuka kwamba tulipomaliza awamu ya kwanza ya miundombinu ya mabasi yaendayo haraka ilichukua muda kuanza kutoa huduma kwa sababu maandalizi hayakuanza mapema. Lakini safari nitoe maelekezo kama tuanze kujiandaa kutangaza zabuni kwa ajili ya kumpata mtoa huduma ili pindi miundombinu ikikamilika, ambayo itakuwa mwanzoni au katikati, itakuwa katikati ya mwaka kesho, tuanze kutoa huduma bila kuchelewa. Lakini pia hiyo ni sambamba na kwenye awamu ya kwanza mabasi yaendayo haraka kwenye barabara ya Morogoro kutoka Kimara mpaka Kivukoni na matawi yake, bado tuna mtoa huduma wa mpito. Kwa hiyo tuongeze kasi ya zabuni kwa ajili ya kumpata mtoa huduma wa kudumu. Sasa hivi kuna mabasi 140 ambayo yanafanya kazi katika awamu ya kwanza ya BRT kwa maana mabasi yaendayo haraka, lakini baada ya kumpata mtoa huduma wa kudumu utakuwa na mabasi 305. Kwa hiyo huduma itaboreka sana ukilinganisha na hali ilivyo sasa hivi. Kwa hiyo nitoe maelekezo tena kwamba DART waongeze kasi ya kumtafuta mtoa huduma wa kudumu ili tuwe na mabasi 305. Kwenye awamu hii najua tutakuwa na mabasi 400.
Tunategemea kuwa na mpaka mwaka 2025 itakapokamilika kwenye mabasi kama 700, ndio mabasi kwenye 700,
Awamu hii ya nani? Awamu ya pili hii ya kutoka mabasi 700.
ndio yakiwa ni jumla ya mabasi
Hiyo ni jumla au na maana? Nitaka kujua tu kwanza kwa barabara hii ya Kilwa tutakuwa na tutarajia tuwe na mabasi mangapi?
kwa kuanzia mabasi 400 hivi, ndio.
Mabasi 400. Kwa hiyo utaona sasa hivi kuna msongamano mkubwa sana katika barabara hii ya Kilwa kuja Mbagala huko. Kwa hiyo tukishakuwa na huduma mabasi yaendayo haraka, maana wengi watatumia mabasi yaendayo haraka, kwa hiyo magari yatapungua, kwa hiyo tutapunguza kwa kiasi kubwa msongamano wa magari, lakini pia gharama, watu baada ya kuweka fedha nyingi kuweka mafuta kwenye magari ambayo inaweza ikafikia labda hata shilingi 20,000 kwa siku, lakini watu wanaweza kaja kwa shilingi 1,000 kwenda na kurudi au chini ya shilingi 2,000.
Kwa hiyo itapunguza kwa kiasi kikubwa sana. Hiyo nimetaja kwa sababu bado bei hizo nauli hazijapangwa mpaka tutakapoanza operation, lakini itapunguza kwa kiasi kubwa sana gharama, lakini pia na watu kusafiri kwa haraka zaidi na muda ambao unatumika sasa hivi kusafiri kutoka Mbagala kwenda katikati ya jiji na kutoka katikati ya jiji hadi Mbagala, hasa wakati ule wa peak hours asubuhi na jioni.